And moving on swiftly on matters conservancy in Voi, Taita Taveta residents, especially the youth, have benefited from job opportunities after some ranches, including Maungu Ranch, converted to a conservancy. Maungu Ranch has been offering bursaries to needy students through a carbon credit project, as Hezron Kimari reports.
Well, a number of Taita Taveta ranches have started converting from ranching to conservancies, and this is all about to see how maybe they can start benefiting from tourism sector. And also some of the ranches also have ventured into real estate industry, and this is all about to see on how they can create more jobs to the youth. And we'll be getting opportunity to hear some of the sentiments by officials from Maungu Ranch.
Na hii itasaidia watoto wetu kwa ajira na pia generally kwa wananchi wote wa hizi location zote watapata ajira na watapata usaidizi katika hizo hela ambazo zitakuwa zinapatikana hapo, kwa sababu pia hata watoto ambao wanasoma watapata school fees na mambo mengi tu yatapatikana na.
Hizi ranches nyingi za Taita Taveta ziko katika wildlife corridor between Tsavo West na Tsavo East. Wanyama wengi wa mwitu wako shambani kwetu. Hatujaweza kubenefit kutoka kwa hawa wanyama because kazi yetu ni kufanya ranching peke yake na kulalamika kwamba wanakula mbuzi wetu, wanatuharibia hiki na hiki. Lakini sasa we have moved ahead especially through TTWCA kwamba ranches nyingi zinaanza kuwa conservancy. Yetu tumehakikisha kwamba hiyo process yote ya kwenda conservancy tumefanya na tumefikia level kwamba tumebakia tu gazettement peke yake from the office of the Ministry of Tourism Nairobi. Wakitumalizia, then we shall do conservancy whereby sasa tutaanza kubenefit kutoka kwa wanyama pori kama vile KWS wana benefit. Mtu atakuja aegeze kwa ecotourism ama hoteli ama nini, lakini to benefit upande huo. So that will be another stream of finances. Ya kwanza ilikuwa ni beef farming, ya pili imekuwa ni hiyo carbon trade, na sasa tutakuwa na conservancy. Na tukafikiria tuende beyond there. Now we have gone real estate. Huku nyuma kuna mjengo unaendelea. Huu ni mjengo wetu wa kwanza, na tunajenga gorofa, nyumba ya gorofa 4 ya kuhakikisha kwamba tumepata watu ambao watakodisha, na wakikodisha watatuletea another stream of money.
Kutoka kwa ranch kwenda kwa conservancy itatufungulia mambo mengi sana, itatufungulia tourism, na hiyo itakuwa na miradi kule ndani, itatufanya pia, kwa sababu shamba yetu tushaifanya sasa alignment, kuna management plan ambayo imebaki kidogo, tusha align kila portion ya shamba itatumika namna gani. Tuko na pia na grazing plan ndani hapo. Kwa hivyo si watu wa kuchunga holela holela, hapana. Kila kitu kuna mahali pa mining, kuna mahali pa tourism. Kwa hivyo tumeapportion ile shamba vile inavyotakikana according to management plan. Na the other issue ni kwamba huu mradi sisi nashukuru bodi pamoja na shareholders kusupport huu mradi. Na huu mradi uta create a lot of employment ambayo inaenda sambamba na ile housing levy ya serikali. Lakini hapa pia sisi tutaweka nini? Watu wataandikwa kazi hapa. Kuta open opportunities hapa mingi sana. Alafu tena huu mradi, kuna mradi tumefanya pia ambao naweza kusema huu ni wa pili. Kuna mradi tumefanya ambao tumesupport watoto 50 katika sublocation 5 za Laja Mololo. That is Muraru, Tausa, Ghazi, Vongonyi na Ndome.
Nakushukuru sana kwa ajili ya mradi huu ambao umeanza leo. Ni mradi ambao utaenda kuboresha maisha ya wanachama ama wanahisa wote wa Mbulia Ranch, na kile ningependa kuomba ni kwamba uongozi ambao tumeona sasa ni uongozi ambao wameweza kushirikiana na wote wanafanya kazi kama timu moja. Kile ambacho tunaomba siasa mbaya katika viongozi wetu wanapoongoza tukapate kuwa support.
And these are some of the initiatives that Maungu Ranch is currently conducting towards promoting tourism in this county and also creating more jobs to the youth. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Business Today.